Wowote wa kijamii alikuwa hahusishwi
Tunajaribu kunyima akina mama haki zao.
Kuuawa kwa watoto wa kike
ya jamii na mwanadamu pasina kuwepo mwanamke.
Sisi Waislamu.
kabla ya kuja Bwana Mtume.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naona siku hizi sehemu ya dhalim na madhlum ni kama imebadilika. Tunaona kwamba wanasingizia baadhi yetu kwamba tunajaribu kunyima akina mama haki zao, sisi tukikusudia sisi Waislamu.
Tukiangalia nukta hii tunakuja kuzingatia na kuona kwamba ni vipi mwanamke huyu ambaye kwamba ana umuhimu kiasi hiki alikuwa akizingatiwa, alikuwa akichukuliwa katika zama za ujahilia na zama za baada ya kuondoka ujahilia na kuja Uislamu.
Ibn Asakira anataja kisa kimoja kizuri ambacho nakinukuu kutoka kwa sahaba Mtume Anas ibn Malik. Anasema siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameketi na pamoja naye kama ada na ni masahaba zake. Basi akaja mtoto mmoja wa kiume wa sahaba mmoja katika jalasa ile, kikao kile ambacho walikuwa wameketi Bwana Mtume pamoja na masahaba wake. Akaja mtoto wake wa kiume akamchukua na kumpakata, akambeba mapajani kwake na akambusu, akafurahi. Basi kapita muda, yule mtoto wa kiume akaondoka. Akaja mtoto wake wa kike baada ya muda. Basi huyu mtoto wake wa kike hakumbeba, hakumpakata yani mapajani kwake, akamweka kando yake, kisha akaendelea na jalasa. Basi yule mtoto alipoondoka, Bwana Mtume akamuuliza, je, mbona hukufanya uadilifu? Jinsi ambavyo ulifanya kwa yule mtoto wako wa kiume ndivyo vivyo hivyo ulivyopaswa kufanya kwa mtoto wako wa kike.
Tukiangalia kabla ya kuja dini ya Kiislamu, tunaona kwamba sehemu ya mwanamke katika jamii ilikuwa ni sehemu duni. Alikuwa hana heshima, haangaliwi kwa macho ya mtu kwamba ako na thamani na kadhalika. Ambaye tunaona kwamba Islamu ndio imekuja ikampatia mwanamke hadhi yake, ikampatia mwanamke haki yake. Tukiangalia kabla ya Uislamu, haki ambazo mwanamke alikuwa ako nazo, hata tutasema ni haki. Alikuwa anaangaliwa ni kama yeye ni mnyama ambaye ameumbwa kwa sababu ya kumhudumia binadamu.
Na wengine wakichukulia kwamba mtoto wa kike ni hasara kabisa.
Taban, tukitapozungumzia ujahilia tunazungumzia zama ambazo kwamba sheria na mifumo ya Kiislamu ilikuwa bado hazijafanyiwa kazi, hazijaingia kwenye jamii za Waislamu au jamii ya mwanadamu kiujumla.
Hizi ni sura ambazo zilikuwepo katika zama za kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wakichukulia kwamba mtoto wa kiume ni bora kushinda mtoto wa kike.
Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja na kuziweka sheria ambazo kwamba zilikuwa ni zenye kumlinda mwanadamu.
Ndipo wanasema baadhi ya muarikhini ya kwamba ikiwa tutajaribu kusoma kwa ujumla hali ya mtoto wa kike katika zama za ujahilia kabla ya kuja Uislamu ni vigumu kupata. Kwa nini? Wanasema sababu kubwa ni kwamba wengi wa watoto wa kike walikuwa wakiuawa na wazazi wao kwa sababu nyingi ambazo zilizokuwepo. Ndipo unapopata sura ya 7 tu iliyoshuka katika silsila. Kuna swali ambalo linakuja kuulizwa, idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, na atakapouliza mtoto wa kike ni kwa ajili gani mimi nimeuawa. Hii unaona si kipindi kirefu, yani sura ya 7 inaonyesha ni mwanzoni kabisa mwa da'wa ya Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anajaribu kutengeza fikra hizi.
Haki ambazo Islamu ilikuja ikampatia mwanamke ni kadhaa.
Ni hukukul maliya wal iqtisadiya, haki za mali yake au haki za kimali za kiiktisadi ambazo kwamba anapaswa kupewa.
Tunaona kwamba kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa hapati urithi. Tukiona katika Qur'ani, aya za Qur'ani, aya mbili zinasisitiza kuhusiana na haki ya wanawake. Aya ya kwanza inasema lirijali nasibum mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidan walaqrabun. Yani kwamba Wanaume wana haki katika mali ambayo imebaki ama urithi ambayo imebaki katika wazazi na katika watu wa karibu. Vile vile pia wanawake wana haki ya kurithi kutoka wazazi ama watu ambayo ni watu wa karibu.
Kwa hivyo mwanamke ni kiungo muhimu, mwanamke ni sehemu muhimu. Imma tuangalie mwanamke kama mama, ana umuhimu wake. Tumwangalie mwanamke kama shangazi, ana umuhimu wake.
Vile vile katika hiyo hesabu ya mali wanasema mwanamke alikuwa hapati nini mahari katika ndoa. Yeye ndiye anaolewa, lakini mahari yake ilikuwa inaenda kwa baba yake. Uislamu imekuja imepingana na hiyo, imesema mtu ambaye anaolewa yeye ndio anatakiwa kupata mahari.
Wanasema katika msemo maarufu, unasema kwamba unapomfundisha mwanamke, unapomfunza mwanamke, inakuwa ni sawa na kwamba umeifunza jamii nzima, kwa sababu jamii nzima inapitia kwake yeye mwanamke, jamii nzima inapitia chini yake, kutoka kwake, na mwanzo wa kila kitu unaanza kutoka kwa mwanamke.
Katika jamii mtu ambaye ndiye ako na elimu zaidi ndio anapatiwa cheo kubwa zaidi. Islamu imekuja kwa sababu inajua mwanamke pia ako na haki katika jamii na anatakiwa pia apatiwe cheo chake katika jamii. Amekuja akasema kwa Waislamu wote, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, yani kutafuta elimu na kukua mtu ambaye ako na elimu ni lazima na ni wajib kwa mwanamke na kwa mwanaume ambaye ni Muislamu. Yani hapa tunaona kwamba kabla ya Uislamu, kabla ya kuja dini ya Kiislamu ilikuwa hakuna ulazima, hata mwanamke hapati fursa na hapatiwi fursa ya kusoma. Lakini baada ya Uislamu sio kwamba tu anapatiwa fursa, bali anaambiwa ni lazima asome ili pia yeye katika nini kujenga jamii akuwe na sehemu na atakuwa na majukumu ambaye atakuwa anapatiwa.
Naam, wanavyosema wenyewe fast forward katika zama zetu hizi za sasa. Je, watoto wa kike bado wanauawa au vipi? Watoto wa kike ukija, sisi tuko katika zama za Google, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiandika femicide ni neno ambalo linaashiria kuuawa kwa watoto wa kike au wanawake kwa ujumla. Unapata kuna baadhi ya nchi zinaongoza katika kufanya swala hili. Mfano ni nchi kama ya India na nchi zinginezo kama Uchina pia. Na huenda kuna sababu mbalimbali katika zama zile. Mfano nchi ya China, serikali ilikuwa imeamua kwamba ni lazima kila mtu awe na mtoto mmoja mmoja kwa ajili ya kulinda idadi ya watu ambayo ilikuwa inaonekana ni kubwa, na serikali huenda isiweze kukidhi haja za raia wake wote. Na kuonyesha kwamba fikra hizi sizo sawa, angalia athari iliyokuwepo katika nchi kama hizi, nchi ya China. Basi ikawa kila anayetaka kumpata mtoto inabidi ampate mtoto wa kiume, na akipata mtoto wa kike inabidi afanye mbinu mtoto yule asizaliwe. Hii ni mojawapo ya dhulma ambazo zipo katika zama hizi, zilikuwepo kabla ya kuja Bwana Mtume. Kwa nini watu wale wakichukulia kwamba mtoto wa kike hana faida au sio mrithi au jina langu halitoendelea, na huku pia katika zama hizi tukichukulia kwamba huyu akija ataniaibisha, atafatwa na watu fulani, ndipo unapoona vitu ambavyo vinaitwa passion killings, yani mauaji ya kwamba unaona huyu ameaibisha familia yangu, basi wanauawa watoto wa kike, hasatan katika zama hizi. Zama zile pia zilikuwepo fikra kama hizi.
Katika haki ambayo kwamba Uislamu uliweza kumpa mwanamke, moja wao ni haki za kidini, hukuku dinia, haki za kidini, kwamba yeye anaweza akapractice ama akafanya matendo ya kidini kama kiungo wa jamii. Leo hii tunapozungumzia hija, ameruhusiwa mwanamke kufanya vitendo vya hija. Leo hii tunapozungumzia saum, mwanamke anaruhusiwa kufunga, isipokuwa katika baadhi ya nukat, bali kwenye swala, kwenye kutoa zaka, kwenye kutoa khums, mwanamke anayo nafasi.
Basi Uislamu unasahihisha fikra hii, fikra ya kwamba kwanza mtoto wa kiume si bora kushinda mtoto wa kike.
Katika haki ya pili ambayo Uislamu ulikuja kumpa mwanamke ni haki ya kibinadamu, Huququl insaniya wal madaniya, haki za kibinadamu, kwamba Uislamu ulikuja kumwangalia mwanamke kama kiungo cha jamii na kama mwanadamu. Leo hii tunaposema kwamba mwanadamu hafai kudhulumiwa, tunakusudia mwanadamu mwanamme na mwanadamu mwanamke. Na ndio maana haki inapofika kwenye zile mahakama za kidini, unapata kwamba linapotokea jambo baina ya mwanamme na mwanamke au baina ya mume na mke, Uislamu huingilia kati kuja kutatua tatizo lile kulingana na kwamba mwanamke anazo haki zake yeye kama mke ndani ya nyumba, kama ambavyo mwanamme pia anazo haki zake.
Na angalia katika Suratu Ali Imran, familia hii tukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameifadhilisha. Mwenyezi Mungu anajaribu kutueleza ya kwamba ubora si kwa mtu kuwa mwanaume tu, kwa kuwa wewe ni mwanaume unakuwa wewe ni bora kushinda mwanamke, la. Pale mraa au mke wa Imran alipomwomba Mola wake ya kwamba mimi nijalie mtoto wa kiume, mtoto huyu nimfanye awe ni mtumishi wako katika eneo ya ibada. Basi alipopata akapata mtoto wa nini? Alipata mtoto wa kike. Basi Mwenyezi Mungu anasema walaisa dhakaru kal untha, hawi mtoto wa kiume uliokuwa ukimtarajia wewe ni sawa na mtoto huyu wa kike tuliokupa wewe. Yani ni kuonyesha huyu tuliokupa wewe ni afadhali kwa mara nyingi. Ndipo unaona mtoto mwenyewe ni nani? Ni Bibi Maryam. Basi fikra hizi za Kiislamu zinaashiria kwamba ubora sio tu kwa kuwa wewe ni mwanaume unakuwa ni bora, au kwa kuwa wewe ni mwanamke unakuwa ni bora, bali la, ubora ni kwa vitu vingine kabisa, ambapo ni katika utawa na uchaji Mungu.
Jambo lingine ambalo ni muhimu sana ambaye tunaona
Inapotokea sehemu mwanamke amepata wadhifa fulani, kwa mfano tuseme uraisi, utapata inakuwa ni story kubwa.
watu wengi wanapingana nayo kwamba mwanamke hawezi kupatiwa jukumu za kuendesha jamii na kupatiwa jukumu ya kukuwa raisi ama mkubwa katika sehemu mbalimbali katika mambo ambayo inatakiwa ifuatiliwe na jamii. Tunaona aya ya Qur'ani inasema walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Jamii inatakiwa kuelekezwa katika mambo mazuri na kukatazwa kuelekea katika mambo mabaya. Sasa mtu ambaye atakuwa anabeba majukumu, yeye ndiye anatakana ajue mazuri na mabaya ili aelekeze watu. Aya hii inasema muumini ambaye ni wa kiume na muumini ambaye ni wa kike, baadhi yao wanakuwa wanatawala baadhi yao. Yani mwanamke ambaye ni muumini na mwanaume ambaye ni muumini wanakuwa ni viongozi kwa pamoja, yani kwa hali kwamba wanapokezana. Auliya baadhin, huyu atakuwa kiongozi wa huyu, atakuwa kiongozi wa huyu. Lakini kwa nini? Kwa kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya, kwa sababu hiyo ndio jamii ambayo tunataka tuitengeze, ambayo itakuwa inaelekea kwa mazuri na inakuwa mbali na mambo mabaya. Sasa mwanamke pia anapatiwa jukumu na anakuwa ni kiongozi, kwa sababu aulia inatokana na kiongozi, yani ibara ya Kiarabu yake ni wali, mtu ambaye ndio anakuwa anasimamia kitu.
Tukimwangalia mwanamke katika hali zote, tunakuta kwamba anapaswa kupewa ihtiram, anapaswa kupewa heshima, bali ni haki kwake yeye kuweza kupewa nafasi hiyo ya kwamba ni kiungo muhimu.
Hapo ndio tunaona sasa Uislamu baada ya kutupatia mwenendo ambayo ni sawa katika kumtizama mwanamke, tunaona pia amekuja akatuletea mifano bora,
Leo hii tunapata kwamba mwanamke huyu amepewa watu ambao kwamba yeye anaweza akawaiga kama kigezo chema katika jamii. Katika Uislamu tuna wanawake ambao kwamba walikuwa ni nguzo, ambao kwamba walisimama kuhakikisha kwamba dini au risala ya mtume inasonga mbele.
mifano bora kabla ya kuja dini ya Kiislamu na mifano bora baada ya kuja dini ya Kiislamu.
Miongoni mwao akiwa Sayyida Khadija. Sayyida Khadija ambaye kwamba alikuwa ni mke wa mtume, aliweza kucheza role kubwa sana katika kuhakikisha kwamba risala ya mtume inafanya nini? Inawafikia waumini, kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba amejiweza. Alikuwa ni mwanamke sio tu tabia zake zilikuwa nzuri, bali hata uwezo wa kimali alikuwa nao. Nafasi ya kijamii Aliyokuwa nayo ilikuwa ni nafasi nzuri,
Mfano bora zaidi ambayo ndio tunaiona katika dini ya Kiislamu ni Bibi Fatima salamullahi alaiha,
Basi tumeona hapo mbeleni yule bwana jinsi gani alivyofanya muamala na mtoto wake, lakini Bwana Mtume alijaribu kuwa yeye ndiyo kielelezo chema, hasatan alipokuwa akija Bibi Fatima, hata akiwa kwenye kikao Bwana Mtume alikuwa akimuinukia, yani kuonyesha ni heshima. Sote tunajua hilo, maana yake tulipokuwa darasani au tunapokuwa tunasoma ni kwamba mwalimu anapoingia huwa tunasimama kwa kuonyesha heshima, au ikiwa mtu mkubwa ataingia lazima tuinuke ili kumuonyesha heshima mtu yule. Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila Nana Fatima alayha salam alipokuwa akiingia alikuwa akinyanyuka kuonyesha kwamba huyu anaingia ni mtu mtukufu, ni mtu mwenye cheo, pamoja na kwamba ni nini, ni mtoto wa kike. Hii ikiwa ni kujaribu kueneza mafunzo ya kwamba mtoto wa kike inafaa achukuliwe kwa hadhi gani.
na aliweza kutumia uwezo wake huu wa kimali, wa kijamii, wa kiiktisadi kuweza kumsaidia Bwana Mtume kufanya nini? Kufika alipofika. Na ndo natija ya ndoa hii baina yake yeye Bibi Khadija na Mtume Muhammad, akaja mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mwanamke mtukufu, mwanamke ambaye kwamba aliweza kuileta jail nzima, mwanamke ambaye kwamba kutoka kwake kulipatikana msururu wa viongozi ambao kwamba walikuja kubadilisha sura ya uongozi, sura ya Uislamu na kuifanya kuwa bora na bora zaidi, ambaye kwamba si mwingine bali ni Sayyida Fatimatu Zahra alayha salam.
ambaye tunaona yeye alikuwa na elimu ya hali ya juu. Yeye ndiye alikuwa kirejeleo cha baadhi ya masahaba, ambaye tunaona kwamba hao masahaba walikuwa na cheo cha juu cha kielimu, lakini bado walikuwa wanamfuata Bibi Fatima kumuuliza maswali na kufaidika na Bibi Fatima salamullahi alaiha. Sasa Bibi Fatima ni mwanamke, lakini bado tunaona yeye ndio kiongozi, yeye ndio mfano bora kwetu.
Baada ya kuona kwamba mwanamke huyu ndiye tegemeo kubwa la kijamii katika masala ya kijamii, katika kuanzishwa au origin ya jamii, unakuta kwamba dini ya Kiislamu ilikuja ikampa nafasi ambayo kwamba anaistahiki yeye.
Tunaona kwamba alifikia daraja ya kutajwa kwamba na mtu ambaye amefikia daraja ya kukuwa imam, ambaye ni Imam Mahdi, anasema kwamba sisi, Imam Mahdi anasema sisi ni hoja kwenu, sisi ndio kiigizo bora kwenu, yani sisi watu wa kawaida, lakini Bibi Fatima yeye ndio hoja kwangu, kiigizo bora kwangu katika maisha yangu. Yani mtu ambaye amefikia daraja ya kwamba yeye ndio imamu wa ulimwengu, yeye anasema kwamba mwanamke yeye ndio mfano bora wake, ambaye tukiangalia kabla ya kukuja Uislamu ilikuwa hakuna kitu kama hicho, mwanamke haangaliwi kwamba kama binadamu. Sasa ndio tukuje tuseme ati kwamba amepatiwa sasa sehemu ya kwamba akuwa sasa ni mfano bora. Kabla Uislamu alikuwa hana sehemu chochote, baada ya Uislamu amepatiwa heshima yake, bali amefikia sehemu ya kuwa kwamba ni mfano bora. Bibi Fatima ndio mfano bora wetu na ndio dalili ya kuonesha kwamba sisi Waislamu tumepatia wanawake haki yao katika jamii.